Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Asante Mungu wangu kwa rehema na pendo lako ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Ninakushukuru Mungu ambaye umeendelea kutufadhili kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wenye rehema. Ninakushukuru Baba yangu kwa yote ambayo unaendelea kututendea kwenye maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninasema asante pia kwa jinsi ambavyo umeendelea kututia nguvu na kutusaidia katika kuendelea kutafuta uso wako. Asante kwa ajili ya ulinzi wako siku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Asante kwa jinsi ambavyo umeweza kutufadhili na kutukirimia tena neema ya afya njema katika siku hii ya leo. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Majira haya tena Baba, tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye ibada zetu Jumapili ya leo, Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu yako Mungu ikatuhudumia, Roho Mtakatifu ukatunyeshee mvua ya baraka katika ibada zetu za leo kwenye makusanyiko yetu. Bwana, ninaomba ukapate kuokoa. Bwana, ninaomba ukapate kuponya. Bwana, ninaomba ukapate kuweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninaomba ukatuhudumie kwa mkono wako wenye nguvu kabisa. Wewe ukatuhudumie kila mmoja, tusirudi kama tulivyoingia katika ibada zetu za leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninasimama kinyume na kila kusudi la adui ambalo amekusudia katikati ya makusanyiko yetu Jumapili ya leo. Ninaharibu kila mashambulizi ambayo adui amejipanga kwayo dhidi yetu katika makusanyiko yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu kwa jina la Yesu, nikiomba nguvu yako Baba ikatuhudumie mtu mmoja mmoja kwenye makusanyiko yetu. Asante kwa ajili ya watu ambao umewakusudia kwenda kuwaokoa Jumapili ya leo. Asante kwa ajili ya watu ambao umewakusudia kwenda kuwaponya Jumapili ya leo. Asante kwa ajili ya watu ambao umewakusudia kuwaweka huru Jumapili ya leo. Asante Baba kwa kusudi lako ambalo Mungu unaenda kulitimiza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu sasa Bwana ukatuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wingu lako likawe juu yetu e Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo, na leo ni siku yetu ya mwisho kwa wale ambao walipata neema ya kuungana pamoja nasi katika sehemu ya maombi ya siku 7 ya kinabii ambayo tumekuwa tukimlingana Mungu hasa tulivyokuwa tunamaliza mwezi wa pili na kwa ajili ya kuingia katika mwezi wa tatu. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukituombea. Mungu akubariki. Ninamuona Bwana Yesu akiendelea pia kuniimarisha mimi binafsi, na sichoki, silegei, sikati tamaa, endelea kusonga mbele. Kipekee kabisa ninakushukuru pia wewe ambaye umeendelea kujitoa kwa ajili yetu kwa sadaka zako na majitoleo yako mbalimbali. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu abariki sadaka yako ya maombi haya maalum kabisa ya kumaliza mwezi wa pili na kuingia mwezi wa tatu. Mungu akubariki kwa mafungu yako ya 10 ambayo umekuwa ukijitoa pia kwa ajili yetu. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kila jambo ambalo umekuwa ukitenda kwa ajili yetu. Jumapili ya leo kwa ufupi kabisa, na kapaenda kukuongoza kwa maombi haya, nataka tukatumie nafasi hii Jumapili ya leo kujifunza kwa undani kidogo huduma ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ya kila siku. Huduma ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 20, Bwana Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja naye.
Haya ni maneno ya Bwana Yesu anayozungumzia ushirika wa karibu alionao na mtu ambaye yuko tayari kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwenye wokovu, mtu anapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake kwamba Mungu alimfufua Yesu toka kwa wafu, anaokoka. Maana Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kila mtu anapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Bwana Yesu huanzisha mahusiano na huyu mtu. Haya ni mahusiano binafsi Roho Mtakatifu anapoingia ndani yake. Na Roho Mtakatifu huwa anaingia ndani yake kuanza kumtengeneza mtu huyu binafsi ili aweze kulitimiza kusudi la Mungu maishani mwake. Mungu akishaingia ndani ya mtu, kwanza kabisa mtu anakuwa amesamehewa uovu, makosa na dhambi zake, na hivyo kuwa mwana wa Mungu. Na hapo ndipo safari maalumu ya kutembea na Mungu maishani mwake inapoanzia. Kwa msingi huo, Roho Mtakatifu anaanza kuishi ndani ya huyu mtu. Kuna matokeo Roho Mtakatifu huwa anaanza kuyaleta kwa mtu. Kuna matokeo. Na mimi kuna mambo 10 ambayo kama Bwana Yesu atanijalia neema hii kwa Roho wake Mtakatifu itasema mambo 10 muhimu sana ambayo Roho Mtakatifu huwa anayafanya ndani ya mtu Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu. Sasa mchakato wa haya mambo unaweza ukawa wakati mwingine wa muda mrefu kutokana na mtu anavyotembea na Mungu katika maisha yake, kwa namna ambavyo anatembea na Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Mchakato huu unaweza ukatofautiana sana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Utii wetu mbele za Mungu ndio huu ambao unatutofautisha namna ya kutembea na Mungu maishani mwetu. Watu wengi huwa hawaelewi hili, lakini utii wetu mbele za Mungu huwa unatutofautisha sana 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 namna ya kutembea na Mungu katika maisha yetu. Ndio maana unaweza ukauona utofauti wa jinsi mtu anavyomtii Mungu, mtu mmoja na mtu mwingine wanavyotofautiana. Unaweza ukaona jinsi ambavyo ni tofauti nguvu iliyoko ndani ya mtu mmoja na mtu mwingine. Unaweza ukaona neema ya kiu, shauku na njaa ilivyo tofauti kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kutokana na namna ambavyo mtu mmoja mmoja anavyomtii Mungu kwenye maisha yake. Kama muda hautaweza kutosha, najua haya mambo 10 ninayotaka kuyasema leo ninaweza nikayarudia kesho kwa neema ya Mungu. Ninaweza nikarudia kesho, ninaweza nikamalizia kesho Jumatatu kwa neema ya Mungu. Jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu huwa analifanya ndani ya mtu anayempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambaye Roho Mtakatifu anaishi ndani yake. Roho Mtakatifu huileta roho ya mtu iliyokufa kwa sababu ya dhambi na kumpa maisha mapya. Hiki ndicho ambacho Yesu alizungumza kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili alipokuwa anamwambia Nikodemo kwenye Yohana 3:1-8 kwamba mtu ni lazima azaliwe mara ya pili ndipo atakapouona ufalme wa mbinguni. Tito 3 mstari wa 4 na 5 anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Unamwona Roho Mtakatifu. Uelewe pia mpendwa mwana wa Mungu kwamba Roho Mtakatifu amekuwa akitenda kazi tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Unapojifunza Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, unamwona Roho Mtakatifu akitenda kazi. Unamwona Roho Mtakatifu akifanya kazi kwa namna ya ajabu kabisa. Unamwona Roho Mtakatifu akitenda kazi. Sasa neno la Mungu linatufunulia hapa. Neno la Mungu linatufunulia kwamba kwa sababu ya wema wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ya upendo wake kwa wanadamu, Kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa wanadamu, akamtuma mwana wake wa pekee Mwokozi wetu Yesu Kristo, ulipofunuliwa kwetu tukaokolewa. Sio kwa sababu tulitenda matendo ya haki mno, sio kwa sababu tulifanya mambo mazuri, hapana. Anasema ni kwa sababu ya rehema zake. Kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu alipoingia ndani yetu, tukaoshwa uovu, makosa na dhambi. Tunga Zaburi moja anasema heri waliosamehewa dhambi na kufutiwa hatia na Mungu. Tulipomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuliposikia injili ya Yesu Kristo, tukaamua kuiamini, tukampokea Yesu. Inawezekana pia leo kuna mtu mwingine pia kwa sababu ya kusikia injili hii atakubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Leo pia naye ataenda kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili. Kwa tulipomwamini Yesu, Roho Mtakatifu akaingia ndani yetu, tulioshwa uovu, makosa na dhambi. Nafikiri unaweza ukawa unaelewa mpendwa mwana wa Mungu. Hakuna kitu cha thamani kwenye maisha yetu kama kutua mzigo wa dhambi, kusamehewa uovu, makosa na dhambi. Oh, hili ni jambo la heri na la baraka kuliko vitu vingi ambavyo unaweza ukaviona ni vya thamani kwenye maisha yako. Kusamehewa uovu, makosa na dhambi ni kitu cha heshima sana kwenye maisha yetu, mpendwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndicho anachokifanya tunapomwamini Yesu. Cha kwanza kabisa huwa tunasamehewa uovu, makosa na dhambi, na anayetuosha uovu ni Roho Mtakatifu mwenyewe, na ndiye anayetufanya sisi tuweze kufanywa upya, kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe anatufanya mara pili. Mstari wa 6 anasema ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nafikiri tunao sababu ya kumshukuru Mungu kwamba amemwaga kwa wingi Roho Mtakatifu ndani yetu. Inawezekana wengi wetu hatufahamu, lakini nikukumbusha juzi kwamba kijana wangu mmoja kanisani akaniambia, baba, ameanza maombi maalum ya siku 40, na kama baada ya siku 6 hivi akaniambia, baba, nataka nikuibie upako. Nikamwambia hapana, Mungu amemwaga Roho wake Mtakatifu kwa wingi mno. Yesu yeye mwenyewe anasema kwamba amemwaga pasipo kipimo. Kama amemwaga pasipo kipimo, unawezaje ukaniibia mimi upako? Unawezaje ukaniibia mimi nguvu ya Mungu? Hamna. Hatuishi kwenye agano la kale, hatuishi kwenye agano la kale, tunaishi kwenye agano jipya. Roho Mtakatifu amemwagwa kwa wingi tena pasipo kipimo. Kila mmoja wetu anaweza kwa wakati wake na kwa neema ambayo Mungu ameachilia juu yake, anaweza akamtafuta Mungu ili Mungu aachilie hiyo neema ya nguvu yake juu yake, aachilie neema ya Roho wake Mtakatifu juu yetu kwa wingi. Roho Mtakatifu anapoachiliwa juu yetu na nguvu yake inaachiliwa kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo unaweza ukachangamkia fursa hiyo, mpendwa mwana wa Mungu unayefuatilia somo hili katika siku ya leo. Lakini kazi ya pili ambayo Roho Mtakatifu anaifanya ndani yetu, Roho Mtakatifu huwa anathibitisha kwamba waliookoka ni mali ya Mungu na ni warithi wa Mungu na ni warithi pamoja na Kristo. Nimezungumza mambo matatu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu katika mchakato wetu wa wokovu, katika mchakato wetu wa kumtumikia Mungu hapa duniani, katika mchakato wetu wa kumtafuta Mungu hapa duniani, Roho Mtakatifu huwa anathibitisha kwamba sisi tu mali ya Bwana, lakini pia ni warithi wa Mungu, lakini pia ni warithi pamoja na Kristo. Neno hili analifunua Roho Mtakatifu kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 15 mpaka wa 17, akiweka wazi akisema hivi kwamba kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, basi sisi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Hili ni jambo la muhimu sana kulielewa, mpendwa mtoto wa Mungu, kwamba wewe na kama huna uhakika, kama huoni uthibitisho huo, muhimu sana kuelewa hili. Kama kwenye maisha yako ya wokovu huoni uthibitisho huo, hujioni ndani yako ukithibitishiwa kwamba wewe ni mali ya Bwana, hujioni ndani yako ukithibitishiwa kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, hujioni ndani yako kwamba leo Yesu akija hupati uthibitisho kama utaenda mbinguni, hupati uthibitisho huo. Ni nafasi nzuri leo ukatubu mbele za Mungu. Ni nafasi nzuri leo ukaokoka. Na kueleza wazi kabisa, ni nafasi muhimu sana leo ukaokoka. Jambo hili litakusaidia sana. Usikubali tembea kwenye maisha haya bila kuwa na uthibitisho kwamba wewe ni mali ya Bwana, kwamba wewe Yesu akishuka hapa ha binivu kwamba unaenda mbinguni. Tengeneza na Bwana leo, tengeneza na Kristo leo, wala usifanye masiala. Tengeneza na Bwana leo, maana muda umekwenda sana na Yesu yu karibu kurudi. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu tunapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, huwa anaachilia ndani yetu kama kanisa neema ya ubatizo wa rohoni. Kwa mujibu wa Wakorinto wa kwanza 12 mstari ule wa 13, hii inatufanya sisi kuwa kanisa moja la ulimwengu mzima. Sikiliza maneno haya anayosema kwenye mstari wa 13, anasema kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa roho moja. Takuelewe hili, sote ambao tumemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, yuko ndani yetu. Sisi tumetengenezwa kuwa kanisa moja la ulimwengu mzima. Hii haijalishi makabila yetu, hii haijalishi mikoa yetu, kanda zetu, haijalishi tuko Afrika, tuko Ulaya, tuko Asia, tuko Amerika, tuko Australia, tuko wapi, haijalishi, as long wote tumempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Huyo Roho Mtakatifu ametufanya sisi kuwa kanisa moja la Kristo la ulimwengu mzima. Nataka ujue hili. Nataka ujue hili. Tumenyweshwa roho mmoja sote kama kanisa moja la ulimwengu mzima, na hilo ndilo kanisa ambalo Kristo atakuja kulichukua kwenda Yerusalemu mpya, ile Yerusalemu mpya. Acha hii Yerusalemu unaijua hii ambayo vita kila siku haviishi. Jambo la nne ambalo ni muhimu sana kulijua, ambalo Roho Mtakatifu huwa anafanya ndani yetu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, huwa anatupa karama za rohoni. Tunapozungumza kwa habari ya karama za rohoni, ni neema ya Mungu ambayo Mungu huwa anatupa uwezo maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huwa anaachilia karama za rohoni ndani yetu kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya kumtumikia Mungu ipasavyo kwa utukufu wa Mungu. Mungu hatupi karama tuzitumie kwa matumizi yetu binafsi. Kwenye Wakorinto wa kwanza 1:12, Korinto wa kwanza 12 mstari wa 11 anasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Huyu Roho Mtakatifu huwa Yeye anapoingia ndani yetu, anaanza kuishi ndani yetu, huwa anamgawia kila mtu karama kwa jinsi apendavyo yeye. Na ni vizuri nafikiri nikaliweka hili vizuri. Pamoja na kwamba Roho Mtakatifu huwa anatupa karama, hii haituzuii sisi kumuomba Roho Mtakatifu atupe karama fulani fulani kwenye kanisa. Nataka uelewe hili, sije ukachanganya jambo hili. Biblia inasema hivi kwenye Wakorintho wa kwanza 10, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Wajua kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Unaona hapa anasema anatamani kuliona kanisa liwe na ufahamu wa kutosha sana kwa habari ya karama za rohoni. Na unaona kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14 anajaribu kuzungumza, anasema Wakorintho wa kwanza 12:30 anasema takeni sana karama zilizokuu. Kumbe hata kama Roho Mtakatifu hajatupa karama fulani fulani, tunaweza tukamuomba akatupa. Tunaweza tukamtaka Bwana, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, tumtake Bwana na karama zake pia, anaweza akatupa. Jambo la tano ambalo ni jambo jema nikalisema leo tena kwa habari ya karama za rohoni, Roho Mtakatifu huwa anatusaidia sisi watoto wa Mungu kuelewa na kufahamu maandiko matakatifu kwenye maisha yetu ya kila siku ya kumtumikia Mungu. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hii sio kazi ya akili zetu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. By the way, kwa akili zetu hizi ambazo ziko corrupt, hatuwezi tukaelewa maandiko. Wakorintho wa kwanza 2:12 anasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Baba, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Unataka kujua uliokirimiwa na Mungu katika mwaka 2023? Roho Mtakatifu pekee anaweza kukusaidia. Ukimtaka Bwana anaweza kukusaidia. Unatamani kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako katika mwaka huu? Kaa magotini na Roho Mtakatifu. Utashangaa jinsi ambavyo atakupitisha. Utashangaa jinsi ambavyo atakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Utashangaa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakuwezesha, atakutia nguvu na kukuwezesha. Mpendo wangu, kaa karibu na Roho Mtakatifu. Kaa karibu na Roho Mtakatifu. Mara kadhaa huwa ninasema jambo hili. Tumemchukulia Roho Mtakatifu laissez faire. Ndio maana sometimes hawezi kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Tumemchukulia poa. Sasa ni ombi langu uweze kujifunza namna ya kutembea na Mungu kwenye maisha yako, ili Roho Mtakatifu aweze kujidhihirisha ipasavyo kwenye maisha yako. Na mimi ningetamani kuomba na mtu mmoja ambaye anasema kweli kabisa leo kwamba kwa kweli sina uhakika kwamba kama Yesu akija leo nitaenda mbinguni. Mtu wa namna hiyo ningependa kuomba naye. Lakini mtu mwingine anajijua kabisa maisha yake. Sema mimi kwa maisha yangu haya ambayo kwa kweli nimekuwa nikimtenda Mungu dhambi, sistahili kabisa, ninahitaji rehema za Mungu kwa namna ya kipekee kabisa kwenye maisha yangu. Jumapili ya leo niweze kuokoka, na ninataka kuokoka. Ninataka kuokoka. Huwa ninapenda sana watu wanapokuja kanisani wasema mimi leo ninataka kuokoka. Huwa ninawapenda sana watu wa namna hii kwa sababu mbingu zinawafurahia. Mbingu zinawafurahia watu wa namna hii. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka sura 15 mstari wa 10 nasema mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapookoka. Kuna furaha kubwa sana. Asubuhi ya leo nataka niombe na wewe ambaye unataka kuokoka. Wewe ambaye unataka kuokoka. Huo ni uamuzi wa thamani. Huo ni uamuzi madhubuti katika maisha yako. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako Mungu. Lakini asubuhi ya leo ninaungama uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu.
Nisamehe e Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Uniongoze na kunitawala. Roho wako Mtakatifu aishi ndani yangu kuanzia leo na hata milele. Katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Kwanza hongera kwa kuokoka. Na huu ni ushauri wangu, tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Kanisa la watu ambao wanakutanika kumwomba Mungu, wanakutanika kujifunza neno la Mungu. Kanisa ambalo halikutaniki kuomba na kujifunza neno la Mungu, hilo sio kanisa sahihi kwa wewe kukua katika kumjua Mungu. Na ikikupendeza upate kanisa ambalo watakuwa wanakutana mara kwa mara. Nyakati zetu hizi za mwisho ambazo mpinga Kristo yuko kazini kwa kasi kubwa sana, tunahitaji sana makanisa ambayo watu wanakusanyika kila wakati kumtafuta Mungu. Hatuhitaji kanisa la kukutanika Jumapili tu. Tunahitaji kanisa la namna hiyo. Halitufai katika nyakati zetu za siku za mwisho. Tunahitaji makanisa ambayo watu wanakusanyika mara kwa mara kumtafuta Mungu. Hilo kanisa la kukutanika Jumapili tu almost limekufa hilo. Kwa hiyo tafuta kanisa la namna hiyo, tafuta kiongozi, mwambie nimeokoka, ninataka niungane pamoja nanyi katika kumtumikia Mungu. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako, niombe neema ya Mungu. Roho Mtakatifu yuko ndani yako kuanzia sasa. Ninaamini kuna mabadiliko unaanza kuyasikia ndani yako kuanzia sasa. Kuna mabadiliko ndani yako unaanza kuyasikia. Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka leo na Roho wako kuingia ndani yake. Asante Bwana kuweka makao ndani yake. Wewe mwenyewe umesema yeyote atakayefungua mlango akakupokea Yesu, wewe unaingia ndani yake na kuanza kufanya makao ndani yake. Msaidie mtoto huyu kukua katika kukujua wewe. Namwombea neema Baba, neema yako Kristo iwe juu yake. Neema yako Mungu Baba iwe juu yake. Neema yako Roho Mtakatifu iwe juu yake. Umsaidie kukua. Ninaomba neema ya ujazo wa Roho wako Mtakatifu Mungu juu yake. Ninaomba neema ya karama mbalimbali za Roho ndani yake. Ninaomba neema ya kukua katika kujua wewe katika jina la Yesu. Mfunulie akili zake kuanzia sasa aweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu ale haya kubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru. 075844